This program is brought to you by Ministry of Education and Vocational Training, UNICEF, and the Global Partnership for Education.
Wanafunzi hamjambo? Karibuni katika kipindi chenu mkipendacho cha somo la sayansi. Leo mtakuwa na yule yule mwalimu wenu mpendwa Bi Ruzuna. Karibuni. Wanafunzi, sasa tuangalie hapa mezani. Tumeliona hili sanduku eh? Vizuri, ehe. Sasa tuangalie na vifaa viliomo humo ndani. Nitakinyanyua kimoja kimoja na nyinyi mtaniambia hichi nini na kinatumika kwa matumizi gani. Sawa wanafunzi? Haya, tuanze sasa. Ehe, nani atatuambia hii nini? Ehe. Pamba. Vizuri sana. Hii pamba eh? Inatumika kwa matumizi gani jamani? Ehe. Inatumika kwa kusafisha. Vizuri. Jamani, hii pamba tunaitumia kwa kuweka katika jeraha na kutia dawa. Sawa, watoto wazuri? Vizuri. Haya. Na huu? Ehe. Mkasi. Vizuri. Ehe. Mkasi tunautumia kwa nini? Kwa kukatia. Vizuri sana watoto wazuri. Jamani, mkasi tunautumia kwa kukatia pamba, plasta na vitu vingine. Vizuri. Ehe, na hii nini? Tumeiona hii eh? Hebu tutizame, kwani hii nini jamani? Ehe. Nini hichi jamani? Kitambaa. Ehe, na wewe? Jamani, hii ni bandage. Bandage ambayo inatumika kwa matumizi gani? Ehe. Kufungia vidonda. Vizuri sana. Inatumika kwa kufungia majeraha mbalimbali eh? Sawa mtoto mzuri? Haya. Na hii? Ni nini? Dawa. Vizuri. Ehe, dawa hii dawa ya nini hii? Vizuri. Jamani, hii ni spiriti eh? Ambayo tunafanyia nini? Tunasafishia vidonda. Vizuri sana. Na hii? Ehe, tuambie mtoto mzuri. Solar tape. Jamani, hii sio solar tape vo. Hii plasta. Si mnaona mtu akiumia pale kwenye kidonda anakuwa anatiwa plasta? Ndo hii eh? Sawa? Si umeona hii? Plasta hii eh? Sawa? Haya, vizuri. Na haya maji, najua wote tunayajua haya maji eh? Ehe, lakini haya katika hili sanduku humu kwa nini yametiwa maji? Ehe. Kwa kunywa eh? Haya hajawekwa humu kwa kunywa vo. Haya yamewekwa humu kwa wale wenzetu ambao watapata tatizo labda la kuumia, tuwasafishe kwa kutumia haya maji eh? Au vile vile labda pengine amepata maumivu labda kichwa, mna dawa vo humu, anatakiwa ameze dawa, kwa hiyo atatumia maji haya eh? Ehe, usije kwenda ukachukua maji huko machafu pengine ukamzidisha matatizo mwenzako eh?
Maji yamo humu humu. Kwa hiyo mwenzetu akiwa kichwa kinauma mwalimu, unaenda kuchukua maji na dawa unampa, eh? Vizuri. Na hichi. Usiogope, mbona unarudi nyuma mtoto mzuri, hamna sindano vo humu. Jamani dawa, watu hawapendi dawa. Hizi dawa umeziona eh? Ehe, dawa za nini? Ehe. Za kichwa. Vizuri jamani, hizi dawa za maumivu eh? Kama mtoto vile una maumivu ya kichwa, mwenzako unamsaidia, unampa kidonge kimoja tu hichi na maji haya hapa, kama tulivyosema, unachukua maji unampa kidonge kimoja na meza eh? Vizuri. Ehe. Na hivi jamani, umeviona hivi? Ehe, nini hivi? Gloves eh? Ehe, hizi zinavaliwa mikononi eh? Kama navyovaa mie, si umeona hivi? Ehe, vizuri. Lakini hizi tunavaa kwa sababu gani kwani eh? Ehe. Kwa sababu vipi? Tusichafuke mikono yetu. Ah, asante mtu mzuri, tusichafuke vizuri eh? Lakini vile vile kwa kujikinga na maradhi mbalimbali eh? Pengine mwenzetu yule kaumia katoka damu, labda damu ile pengine ana maradhi yale ya kuambukiza, tunaweza tukaambukizwa maradhi eh? Maradhi kama nini eh? Hebu niambie mtoto mzuri. Kama nini? Ukimwi. Vizuri sana. Kumbe watoto mahodari nyie eh? Haya. Basi. Ehe. Na hii tishu nzuri. Haya, hii tishu kwani tunaitumia kwa matumizi gani humu? Ehe. Kujisafisha. Vizuri jamani eh? Hizi tunatumia pale mwenzetu anapopata jeraha eh? Si tushamsafisha kwa maji yale. Sasa tunatumia hii kwa kukausha yale maji eh? Vizuri sana. Usikwenda ukaokota tambara uko bovu chafu chafu, utakuja kumtia mwenzako bakteria eh? Ehe, uchukue tishu hizi umsafishe. Sawa mtoto mzuri? Haya, asanteni. Watoto wazuri. Sasa tusimame ili tuimbe pamoja na watoto wenzetu wimbo wetu mzuri wa huduma ya kwanza. Ehe, 1, 2, 3.
Huduma kwanza, huduma kwanza ni kutoa msaada. Huduma kwanza, huduma kwanza ni kutoa msaada. Kwa wenzetu aliyeumia hata kama hata wenzetu aliyeumia hata kama amezimia, hata kama ameanguka,
Amezimia, ni vizuri kumsaidia tena,
hata kama amejikata,
ni vizuri kumsaidia tena,
hata kama ameungua,
ni vizuri kumsaidia tena,
hata kama amezama,
ni vizuri kumsaidia tena,
ni vizuri kumsaidia tena, ni vizuri kumsaidia tena, ni vizuri kumsaidia.
Vizuri sana. Mmeimba vizuri sana watoto wazuri. Sasa tukae ili tuendelee na somo. Ehe. Ah, mmeupenda eh? Haya, tutaendelea baadaye tukimaliza somo. Sasa tuendelee kusoma kwanza. Wanafunzi, kwa kuwa tumeshaliona sanduku letu na vifaa vyetu, sasa tumwangalie mtoto mwenzetu kilichomtokea. Ehe. Haya, mtoto mzuri, nadhani umemwona mtoto mwenzako eh? Ehe. Unafikiri wale watoto wenzake watamfanya nini wale? Ehe. Hebu fikiria, unafikiri wale watamfanya nini yule mwenzao pale?
Ameumia. Tumbebeni hapa, pana maji, tumbebeni.
Aha, vizuri sana. Inaonekana watamsaidia eh?
Ehe, kweli watamsaidia kwa sababu ni vizuri mtoto mwenzetu anapopata ajali kumsaidia. Je, msaada wa kwanza anaopewa mtu aliyepata tatizo unaitwaje? Ehe, mtu mzuri, hebu niambie. Ule msaada ambao wanamsaidia ule unaitwaje? Umejaribu vizuri sana. Kwa kufahamu zaidi, hebu tuangalie tena hawa watoto.
Hatua ya kwanza tunamsafisha kwa maji. Pole. Pole pole ta. Pole.
Vizuri sana. Nadhani umewaona, eh? Sasa msaada wa kwanza anaopewa mtu aliyepata tatizo huitwa huduma ya kwanza. Vizuri. Msaada wa kwanza anaopewa mtu aliyepata tatizo huitwa huduma ya kwanza. Vizuri. Au tunaweza kusema huduma ya kwanza ni msaada anaopatiwa mgonjwa kabla ya kupelekwa hospitali. Turudie wote kwa pamoja. Huduma ya kwanza ni msaada anaopewa mgonjwa kabla ya kupelekwa hospitali. Tumefahamu vizuri watoto, eh? Je, mtoto, mnadhani ni mambo gani muhimu wakati wa kutoa huduma ya kwanza? Unadhani mtoto mzuri, ni mambo gani muhimu ambayo unaweza kuyafanya wewe wakati unatoa ile huduma ya kwanza? Jambo la kwanza, kuchunguza kwanza kama amepata jeraha lolote. Jambo la kwanza tunafanyaje? Baada tu ya mwenzetu anapopata tatizo, tunamchunguza kwanza amepata jeraha au hajapata, eh? Usikimbilia tu mbio wakati hujamwangalia, eh? Kwanza ni lazima tumchunguze. Kisha tunamuondoa katika lile eneo. Tunaenda kumweka katika eneo salama ambalo lina hewa safi. Kwa sababu kama tulivyoona mtoto mwenzetu kaanguka pale chini sakafuni, pana jua, pana maji. Kwa hiyo lazima tumuondoe pale, tukamweke katika sehemu iliyo salama ili tuweze kumsaidia. Hapo sasa tunampatia nini? Huduma ya kwanza. Tukishamuondoa katika lile eneo, tushamweka katika eneo salama, tunampatia huduma ya kwanza. Na mwisho tushamsaidia tayari, tushampa matibabu, tunamchukua tunampeleka wapi? Nyumbani. Lazima tumsaidie, tumpeleke nyumbani, eh? Kwa sababu tukimwachia tu tukimwambia haya nenda, anaweza njiani akapata tatizo au akaanguka. Sawa watoto wazuri? Ni lazima tumpeleke nyumbani. Sawa, eh? Sasa wanafunzi, sikiliza kwa makini kabisa. Tulia na unisikilize. Sawa, eh? Mtu aliyepata mchubuko, kitu cha kwanza tunamsafisha na maji safi, kama tulivyosema maji yetu safi, eh? Ikiwezekana ya baridi, hata kama una barafu. Usije ukaenda ukachukua maji ya moto, eh? Haifai, maji ya moto utamuumiza, sawa? Tunatumia kitambaa safi kama kile nilikuonyesheni, eh? Tukasema tishu, sawa? Tunatumia kitambaa safi kwa kusafisha lile jeraha, eh? Au kukausha yale maji maji ambayo tulimkosha pale, tunakausha yale maji maji, sawa, eh? Kisha tunachukua pamba tunaitandaza pale kwenye kidonda, eh? Pamba yetu si tunayo ile? Tunaitandaza vizuri pale. Halafu juu yake na mwisho kabisa tunamtia nini? Tunapaka hii dawa. Si umeona? Ushaweka hapa pamba nyepesi, usifanye nzito, eh? Dawa itakuwa haifiki kwenye jeraha, eh? Sawa? Unaifanya nyepesi, halafu unapaka dawa yako.
Sawa? Na mwisho ndo tunafanyaje? Tumesema tunamsaidia tena pale, tunamfunga bendeji kwa kummalizia na kumchukua kumrudisha nyumbani. Sawa eh? Mtoto mzuri, nadhani umeona vizuri hatua zote tulizopitia katika kumsaidia mwenzetu. Nadhani na wewe mwenzako yoyote atakapopata tatizo utaweza kumsaidia. Kweli eh? Utaweza vizuri sana. Sasa tujipongeze kidogo kwa vile tumefanya kazi nzuri, tujipongeze. Tujipongezeni, tujipongezeni. Tujipongezeni, tujipongezeni. Sisi wana tufanya vizuri, tujipongezeni. Haya, sawa eh? Vizuri. Mto mzuri, kwa kumalizia somo letu tufanye zoezi lifuatalo. Usiogope, naona unarudi nyuma. Jamani, zoezi letu jepesi hili ni la kuandika tu kweli au si kweli. Sawa eh? Haya. Swali namba 1. Huduma ya kwanza ni matibabu. Huduma ya kwanza ni matibabu. Sasa we useme kweli au si kweli. Kwa vile kule nyuma tayari tushajua maana ya huduma ya kwanza, nadhani ni rahisi hili swali eh? Ehe. Swali la pili, huduma ya kwanza hutolewa mara tu mtu anapopata tatizo. Sawa? Na wewe useme vipi? Kweli au si kweli? Na swali letu la mwisho, kisu, mafuta na sabuni ni vifaa viliomo ndani ya sanduku la huduma ya kwanza. Kisu, mafuta na sabuni ni vifaa viliomo ndani ya sanduku la huduma ya kwanza. Ni kweli au si kweli? Nadhani vifaa tumeviona eh? Sasa utasema kama ni kweli au si kweli. Sawa, mtoto mzuri eh? Ehe, vizuri sana. Wanafunzi pamoja na wafuatiliaji wote wa kipindi chetu, kwa leo sina la ziada. Asanteni kwa kuwa nami kwa muda wote wa kipindi. Leo mlikuwa nami mwalimu wenu Bi Ruzuna. Asanteni na kwaherini.